Na ni smart dada ambaye kwa umri wako ya
Yes. Ndio.
tunatarajia kwamba ni mtu ambaye utakuwa unaweza kujiongeza kwa kumhudumia mtu. Yaani kumhudumia mtu akajisikia kwamba kwenye na care. Unaelewa?
Yeah.
Yaani sio tu huduma kwamba umefanya, umempashia chai au nini, lakini ambayo ina care, yani inaonyesha ile customer care ambayo anaona kweli hatujapata mtu ambaye ni. Unakumbuka nilikuwa nakwambia tumekupatia bosi mzuri ambaye ni international.
Yeah, uliniambia hivyo lakini hivyo haikuwa hivyo kwangu mimi.
You remember? Haikuwa hivyo kwa nini?
Yeah, haikuwa hivyo yani.
Haikuwa sio international. Yule bosi sio Mtanzania.
Ni sio Mtanzania but
So ulivyokutana na mume wake ambaye ni Mtanzania ukamletea dharau.
sio kwa sababu ni mume wake Mtanzania. Hata yeye mwenyewe yani mazingira yake, watoto nao walikuwa too much.
Ila too much kivipi?
Watoto walikuwa yani hawasikii. Watoto wale wanaweza kupanda kwenye meza.
Tumesikia leo umekutana na mtu ambaye ana same story na ya kwako.
Yeah. Of course.
Umesikia Christina anasema watoto walikuwa mpaka wanamwagia chakula.
Sasa bora Yesu kumwagia chakula. Sasa wale wataenda hata uani, watafanya pembeni, wewe ukasafisha. Wanafanya makusudi. Na mimi kuna vitu vingine sikula hata nataka kusema au kuna nini. Mimi nitaenda nasafisha. Watapanda kwenye meza. I think ni yale mazingira ambayo mama amewalea. Maana watapanda kwenye meza, mama mwenyewe hasemi kitu. Sasa mimi nilichukua muda kweli kuadapt, sijai kuona. Yaani watoto ni matundu hawasikii. Unamwambia hivi hasikii, anaenda kingine. Kwa hiyo kilicho ni yani nilichokuwa nasema okay, ngoja nijipe moyo nifanye mimi ninachotakiwa kufanya. Lakini nikiendelea kuona nini hawapa mama yao kiwa mwenyewe anawaacha, mimi siwezi nikawa control. Yaani siwezi nikawaelekeza. Vitu kama hivyo.
Lakini nafikiri malalamiko ya bosi hata yakuwa kwenye watoto sana. Malalamiko mengi yalikuwa kwa partner, yalikuwa kwa mume wake, kwamba ulikuwa umeshindwa kumhudumia mume wake.
Yeah, kwa sababu yeye kazoea.
Yaani you didn't stand huyo mume wake.
Yeah. Naweza nikasema ni kweli kwa sababu by the way yeye mwenyewe mwanzoni aliniambia nisimhudumie.
Sawa, lakini sasa si kuna kujiongeza.
Yeah. Baadaye nikakubali, okay, nikaanza kumhudumia. Katika kuja kumhudumia na kumwekea vitu.
Lakini ukiwa unafanya unamhudumia kwa rude ile, yani rudeness hiyo, kwamba unamhudumia lakini attitude yako, energy yako, umeona, aoni kama you are ready kumpa hiyo huduma. Kwa hiyo ndio hapo mkawa sasa backlash zinakuwa ni kubwa sana. Si ndio alivyorudisha feedback yake kwamba Milly ndio anafanya kazi lakini she's rude, si ndio? Hiyo sasa si ni huyo mwanaume kwani wewe ulikuwa rude kwa mama?
Mwanaume mwenyewe yani always kila kitu ninachokifanya anasema you are rude, anafoka yani all the time.
Ulikuwa rude kwa mwanaume
Sasa nilikuwa nashindwa kuelewa kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu au kwa sababu ya mama yeah.
huyo mwanaume? Hapana, hata hapa si ulikuwa umetofautiana na wafanyakazi wenzako na tukakuweka kikao tukakwambia Milly, kwa umri wako ili uweze kutoboa kwenye hizi kazi za ndani, you have to be humble. You have to put your ego down, ushuke chini ili uweze kutumika. Unajua kutumika, kutumwa.
Yeah.
Hizi kazi za nyumbani unapokwenda kwenye ajira yoyote, Milly, unapoenda kwenye ajira maana yake unakubali kusubmit kwenda kutumwa. Mambo ambayo tunatenganisha ni yale kama mtu anakupiga, kama mtu anakutukana, na wewe kuleta taarifa labda natukano, but you didn't tell us.
Na kutukana, alikuwa anatukana. Anapofoka. Alikuwa anafoka, kufoka katika kufoka na kutukana.
Kufoka ni tofauti na kutukanwa, kwa sababu mtu unapokuwa unashindwa kutoa huduma nzuri na mtu anatarajia mwisho wa mwezi atakulipa, of course atakasirika, na akikasirika hawezi kuongea kama tunavyoongea. You know, ni tofauti na yule mtu anayekuletea matusi, yani amedhamiria kukutukana. No, kufoka is there kwa sababu unakuta mtu hafuati maelekezo yake. Hata yani watu wengi maofisini wanafokewa. Kufoka yani ni tofauti na kutukanwa. Sisi tunachoongelea ni kama bosi anakudhalilisha utu wako, anakutukana au anakupiga. Lakini kufoka, watu wanafoka kwa sababu unakuta maelekezo uliopewa kuyafanya hujayafanya. Ukipewa kazi hutaki kufanya, mtu atakasirika na nyumbani kwake au na ofisi yake, kwa sababu wewe kakuleta pale ili umfanyie majukumu yake, sio ufanye majukumu yako, wala sio ufanye wewe majukumu yake vile unavyotaka wewe. Umeona kama vile unasema anachelewa kuamka, mimi nakuwa naandaa chakula cha mchana. So, lakini huko nyumbani kwake kwa akichelewa kuamka, no problem, still breakfast muandalie hiyo saa 6.
Ukichelewa kupika, madam akija akasema Mili vipi? Mbona umechelewa kupika? Unamwambia saa aliamka saa ngapi? Tena saa sio partner wake. Maana unavyoiweka, unasema tu ni partner wake, yani unamweka like yani kama no, unatakiwa umpe respect. Yani ukishaenda kwenye nyumba ukakutana na mtu ambaye ni mwenzi wake, haijalishi wana makaratasi ya ndoa, wameoana, wana watoto, wana nini, au wana date tu au nini, yani lazima umpe full respect yule mpenzi wake au partner wake. Umpe respect kama bosi wako. Yani ungekuwa pale una assume kama yule anapoamka yule bwana ni azifu ni yule madam ameamka, ungemhudumia kwa unyenyekevu tu mkubwa vizuri tu, akajisikia kwamba kweli huyu ni dada amekuja kutusaidia, ana heshima, ana adabu na anatuhudumia vizuri. Lakini yeye akawa anaona hapana, huyu dada yuko rude sana. Kwa hiyo nafikiri tulikaa ulivyorudi tukasema sasa labda ukapumzike, ukajiulize, ukajitafakari kwamba hizi kazi za ndani mimi naziweza. Maana baadhi ya wadada wenyewe tulikwambia kwamba kwa umri wako wadada ambao wanatoboa ni wale wanaokubali kushuka.
Yeah.
Kwa sababu unakuta ni mtu ambaye ulishakuwa na maisha yako, ulishakuwa na vitu vyako. Kwa hiyo hizi kazi za kuagizwa agizwa na kutumwa tumwa labda unajiona sasa hivi sio, especially huku kwenye kazi za nyumbani, labda ikiwa ofisini, lakini inategemea sasa huko ofisini sijui wapi, kwa sababu sisi wenyewe tulikujaribisha hapa ofisini, tulitaka kwa potential ulionayo utusaidie kazi huko ofisini, maana ndivyo tunavyopataga wafanyakazi wetu hapa. Lakini tukaona kama kuna hizo backlash backlash hizo, yani kwamba kuelewana na wenzako ni changamoto. Sasa I don't know, umeenda kweli umepumzika kama tulivyokushauri, hebu nenda kwanza ukajitafakari changamoto ulizoziona kwenye hizi kazi hapa, kuanzia hapa kituoni na kule tuliko pangia kazini. Je, utaweza hii kazi? Kwa sababu hakuna sehemu ambayo utaipata ambayo hutatumwa, ambayo hutaelekezwa, ambayo utataka kwenda kufanya kazi vile unavyotaka wewe. So nao umerudi sasa, ndio uniambie kwamba baada ya kwenda kutafakari hayo yote na changamoto zote zile, umeconclude kwamba still unaweza kufanya hii kazi?
Ni kweli nimejitafakari, nimeweza kudecide, ndio maana nimekuja. Na pia kitu kingine ambacho ningependa kuomba kwamba mfano kama ninavyopelekwa kazini, yani nijue huko kazini kuna nini before, kwa sababu kama hiyo sikuambiwa.
Si ndio?
Yeah.
Ukuambiwa tu kwamba yule mama hakutaka kuweka wazi kama ana partner, lakini kwamba ana watoto wake tunajua. Kwani kuna kingine kipya ulikikuta zaidi ya huyo partner wake?
Kingine naweza nikasema ambao ni kwa changamoto sana kwangu, watoto.
Lakini watoto si, kwani ukitoka hapa si ulikuwa unajua ana watoto?
Hizo challenge za watoto. Nilikuwa nafahamu ana watoto lakini sikujua. Yani katika hizo discipline zao ambao sija.
Ndio nataka niseme the only thing ambayo ulienda kukuta ambacho haukuambiwa hapa ni kwamba yule mama alikuwa na partner, si ndio?
Yeah.
Ambayo Mili, unataka kusema nyumba ambayo ina mke na mume huwezi kufanya kazi? Yaani unataka ujue kwamba huyu ni single father au ni single mama?
Hapana, nahitaji tu no, sio hivyo. Yani nahitaji tu kufahamu, yani nahitaji kufahamu kwamba client.
Inamaanisha gani? Itatofautisha nini ukijua kwamba huyu ana mume au hana mume?
Najia Mimi kwa mimi, yani kama mimi inanisaidia kujiandaa mimi mwenyewe kwamba okay, niko tayari kuface
Kujiandaaje? Unataka kujiandaaje? Kwani yule baba alikufanyaje? Yaani alikubaka? Alikutaka? Umeona kama changamoto za Christina hapa, mwanaume alimtaka lakini akapambana naye mpaka akatoboa kwenye mkataba wake. Wewe unaposema kwamba unataka uambiwe kila kitu, ya maana yako ni nini kutokana na hii experience ulioipata kwa huyo bosi?
Yani what kwa experience niliyoipata, yani naomba nifahamu kwamba ni watu wangapi wanaishi ndani ya nyumba.
Yaani kwa sababu narudi pale pale, kwa sababu yule bosi hakutaka kutuambia kama ana partner, ana mwanaume, si ndio?
And that's it. Yeah. Ndio.
Hakutaka kutuambia. Yeye siku zote tumekuwa tukijua tu ni yeye na watoto wake. Na nafikiri hata wadada wengine hawakusema kama kulikuwa kuna huyo mtu. So wewe shida yako ukikuta bosi ana partner wake, yaani wewe ukienda ukakuta kuna mtu extra ambaye ni partner, ambaye sio kwamba ulikuwa unamvalisha diaper. Manake labda tuseme kama ni mgonjwa anahitaji kuhudumiwa unajua mambo ya wagonjwa eh? Huko nyumbani hata mabosi sisi kwa kweli ni wakali. Naambia kama una mgonjwa nyumbani Ambaye anavalishwa diaper, anaogeshwa, anapelekwa chooni, ana nini. Hiyo ni kazi ngumu sana. Unatakiwa useme ili tukushauri tukupe dada gani. Lakini wewe umekutana na bwana yake ambaye bwana anajitegemea kwa kila kitu. Anajitegemea kwa kila kitu. Kasoro tu hawezi kwenda jikoni kujipikia chai wakati mimi wewe mfanyakazi umeenda pale. Unataka mwanaume aende ajipikie chai, ajipikie chakula, ajipikie kwa so kitu gani cha extra ambacho wewe unasema yani ulitakiwa uambiwe?
Hapana, nilikuwa napika, sema ndo hivyo
Ndio maana nikasema huyo kwani alikuwa ni mgonjwa, useme ulikabidhiwa mgonjwa wa kumvalisha diaper, au ni mtu ambaye anajilalia zake chumbani kwake, ataamka muda anaotaka yeye, then utaenda kufanya usafi na muda anaotaka yeye utampa chai. Chai si ni kitu tu kiko pale, just you save, unapasha kama zimepoa, unampashia vizuri, unampa. Life simple. Yaani wewe ugumu wako ni nini?
Yeah. Lakini kwenye mkataba inasema yani kama umeenda kwa nani, kwa bosi, umekutana na watu ambao hukuambiwa, wanatakiwa ripoti.
Sio watu. Sio watu. Sio watu. Tuna kile kipengele kinamaanisha kwamba ukikutana na majukumu ambayo hukuambiwa, kwa sababu kuna wadada wanaenda kwenye nyumba wanakutana na mashamba, tunaambiwa ni bustani, unakuta mtu ana heka 2 anasema ni bustani. Au unakuta mtu ana mifugo, ana mabanda yake pale ya mifugo kama mabanda 5 hivi. Hata kama ni banda moja ana kuku 100 na kuendelea, hiyo ni business. Hizo sio pati ya kazi za ndani. So maana ya kusema kwamba bosi atuambie majukumu yake yote ni kwa sababu ya hizo kazi ambazo huwa ni extra na ni nyingi na ni kubwa. Kazi unakuta mwingine ana biashara, labda ana biashara kabisa na anatarajia huyu dada nitakuwa nampeleka pia kwenye biashara kama hizo nilizoainisha. Au mwingine ana mgonjwa nyumbani, mgonjwa ambaye anahitaji mtu special wa kumwangalia, lakini yeye ametuficha, alafu dada akienda anapewa jukumu la yule mgonjwa. Ndio maana nikakuuliza, kwani huyo partner wake anavaa diaper? Kama ni mtu tu ambaye ni partner wake, wewe mwenyewe una miaka 40 na ngapi, unashindwa kuelewa labda huyu mama hakutaka kuexpose partner wake. Lakini huyo mwanaume humbebi kichwani, analala chumbani. Kama ni usafi wa chumba utafanya anyway, awe huyo mama awe single mama awe na partner, utafanya usafi. Kama ni chai kupika, you'll cook chai anyway. Kama ni chakula utapika. So kuna kitu gani extra? Yani sioni kitu ambacho kilikuwa ni extra cha kukupa we taharuki ulivyoenda kukutana na yule bwana mle ndani na kuanza hizo attitude za kutokutaka kumhudumia. Hiyo that is our concern. Hiyo ndo nani yetu, changamoto yetu.
Sio kwamba sikutaka kumhudumia. Yaani nilikuwa namhudumia, but alikuwa
Backlash ilikuwa kwako na yeye, sio na bosi, sio na madam bosi.
yeah, always.
Sio na madam bosi. Backlash iliyokuja ni ya wewe na yule bwana yake, kwamba uko rude, hutaki kumhudumia, hutaki kumsikiliza. Unafanya mambo yako vile, yani ulivyopanga wewe. Akikuomba chai, akiomba nini, wewe unataka kumhudumia tu madam bosi. Umeona? Na wewe kweli unasisitiza, hata kama ni kazi unapangiwa sasa hivi uambiwe kila, yani kama humo ndani kuna mtu, yani ukiwa sasa unarejea nini hiyo experience ambayo kwetu sisi kama ni bosi tu ulikutana naye, bosi mwanaume ambaye hakupi mzigo wa ziada, kulikuwa kuna shida gani?
Basi mimi nilivyoelewa kwenye mkataba kwamba ukiona mtu ambaye ni zaidi lazima utoe taarifa. Yaani kama kuna mtu zaidi.
Kwa hiyo Milly, unajua wewe ni mtu mzima tu, una miaka mingapi?
Yeah. Ndio.
Unaongea kama mtoto.
40 kitu.
40 na kitu.
Ndio.
Unaongea kama mtoto wa miaka 12 hapo.
Hapana.
Wewe una miaka 42 na una exposure, ushaenda Marekani. Marekani ulikaa muda gani?
Miaka kadhaa.
Miaka. Okay. Nakumbuka interview ya kwanza pia huwa napenda kuuliza wadada wanaokuja wana exposure fulani na wanakuja kwenye hizi kazi, huwa napenda kuwauliza kwamba unajua una uhakika umekuja kwa ajili ya, uliongea vizuri content ile ya kwanza, ukasema mimi I'm ready, I'm ready. But now baada ya kwenda kule actions zako zinaonyesha you are not ready. Unakumbuka ulisema mimi niko tayari, nishauza hadi matunda, nishaanzisha hadi biashara ya matunda.
Ni kweli.
Nikasema okay, kama umefikia hiyo level ya kwenda chini kabisa, hizi kazi utaziweza, kwa sababu hizi ni kazi za kutumwa. Lakini wewe ukitaka kutumwa na yule bwana, unataka kutumwa na yule mzungu, bwana wako, kaka yako wa Mswahili mwenzio, hukutaka akutume, mkaanza kugombana. Matokeo yake bosi akakurudisha. Lakini hata hapa tulikwambia Milly, yani una kaigo fulani, kwa sababu wenzako hapa akikwambia Milly kuna hiki kuna hiki, si kuna mtu mpokee hivi, unakuwa kama una resist.
Tukasema hivyo itakuwa ni ngumu kwenye hizi kazi.